Mheshimiwa Duale, mimi nataka nikuambie leo mbele ya hawa watu ya Narok, ile kazi unafanya ya SHA ya kumaliza cartels katika mahospitali zetu, usitishwe na mtu yeyote. Wakati wa NHIF hospitali zingine zilikuwa zina claim Panado shilingi 300, Panado shilingi 300. Maneno ya kudungwa sindano sijui inaitwa hii ya malaria, walikuwa na ilipisha. Unapata hospitali moja Nairobi inalipisha shilingi 6,000. Ukikuja hapa Narok ingine inalipisha shilingi 200. Hii maneno ya kateli ya hospitali usitishwe na mtu yeyote. Kama watu ni wakora, funga na hospitali kufunga sio mwisho. Wewe pia unatuangusha. Hospitali kufunga sio mwisho. Hapo ukishamaliza kufunga hospitali, fuata hao watu tujue ni nani anaibia Wakenya pesa, wafungwe wapelekwe kotini. Nimeona juzi wabunge wanaitana, wabunge watano wanaitana hapo, wamechukua pesa kwa hizo hospitali ambazo ni za cartels. Na ni wabunge tu watano. Na si pesa mingi wanachukuanga, sijui 200,000, 100,000, 50,000. Wanaita press conference, wanaanza kukutishia, sijui wewe resign kwa sababu umefunga hospitali fulani kwa sababu ya ukateli. Leo sisi tunakuambia namna hii, you are not alone. Uko na wabunge wengi na uko na Wakenya wote Kenya hii. Wanajua ya kwamba wale ambao wanaiba wata fight back. If you can't stand firm, and there can't be any better person wa kupigana hao cartels than you. Ukijaribu kutishika hata kidogo, basi wachana na Kenya, wewe uende pia wewe. Because macartels ni wengi Kenya hii na wanatusumbua. Ama nalo mnasema namna gani? Si mnajua kumekuwa na cartels wengi? Na uweke William Ruto kwa hii kona. William Ruto anaweza tishika na sura kama zile mliona ama. Mtu anatoka hapa anaenda kule ng'ambo, ukabila. Akikuja hapa ukabila. Akiingia kwa TV ukabila. Hawezi toa kitu, hawezi ongea Kenya Kiswahili, kila mahali ni ukabila. Huyo mtu ni mtu wa kutishia mtu yeyote kweli? Tunaambia Wamunyoro namna gani? Semeni shetani afanye nini?